Yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuweza kuhudhuria katika hafla hii muhimu ya utoaji wa idhini kwa benki ya CRDB waweze kuuza hati fungani yenye thamani ya shilingi bilioni 780 sawa na dola za Marekani milioni 300. Kuhudhuria kwenu hapa ni uthibitisho kwamba benki ya CRDB lakini vile vile sekta ya fedha ina wadau wengi wanaounga juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba tunapata rasilimali fedha ambazo zinatumika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na hatimaye kuchochea ukuaji wa uchumi wetu. Benki ya CRDB inaweka historia ya kupata idhini kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ya kutoa hati fungani yenye sifa za kijani, lakini vile vile mvuto na matokeo chanya kwa jamii, lakini vile vile hati fungani ambayo itatolewa katika fedha na sarafu mbalimbali, kwa maana ya kwamba fedha za kigeni na fedha za Tanzania kusini mwa jangwa la Sahara.
Licha ya jitihada ambazo tumefanya katika uwezeshaji wa miradi ya mazingira, bado nchi yetu na dunia kwa ujumla inaendelea na jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na mahitaji ya uwezeshaji wa miradi inayolenga jitihada hizi ni makubwa, kwani miradi mipya inabuniwa kila siku kuendana na kasi ya ukuaji wa uchumi wetu. Kwa kutambua umuhimu huo, benki ya CRDB ikaona ni muhimu kuendelea kutafuta vyanzo vipya vya maana ili kuwezesha miradi hii iweze kuwezeshwa. Hivyo leo hii na furaha sana kuona jitihada zetu hizi zimezaa matunda kwa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA kutupa kibali cha kuuza hatifungani yetu ya kijani Green Bond yenye thamani ya dola milioni 300 za Kimarekani, ambao ni takriban bilioni 780 za Kitanzania. Hatifungani hii tunatarajia kuiuza kwa awamu, ambapo kwa mwaka huu tutaanza uuzaji wa awamu ya kwanza ambayo tunatarajia kupata shilingi bilioni 55. Ifahamike kuwa hatifungani hii itaorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE, na pia tuna mkakati wa kuiorodhesha katika soko la hisa la London, London Stock Exchange. Uwekezaji wa fedha za hii hatifungani zinaelekezwa wapi? Ndugu waandishi wa habari na wadau waliofika leo, fedha tunazotarajia kupata kwa mauzo ya hatifungani hii ni kwa ajili ya miradi na watu wanaojihusisha na shughuli zilizopo kwenye sekta ya kilimo, nishati jadidifu, viwanda endelevu, ujenzi na maji, miradi inayosimamiwa na wanawake pamoja na iliyopo kwenye sekta ya afya na elimu nayo itapewa kipaumbele. Hivyo basi, hatifungani hii tunayokwenda kuiuza inaendana na malengo endelevu ya maendeleo SDG katika maeneo zaidi ya 6. Ni hatifungani inayotekeleza lengo namba 7 la maendeleo endelevu ya dunia linalohimiza upatikanaji wa nishati safi kwa wote. Tunafahamu serikali imewekeza na imeweka nguvu nyingi kubwa kuhamasisha kuhakikisha kwamba matumizi ya nishati mbadala yanakuwa ya kasi katika jamii kwa kutoa uwezeshaji mkubwa katika nishati jadidifu. Tutakuwa tumetoa mchango mkubwa endapo malengo haya yatatimiwa na kuongeza kasi ya serikali yetu katika eneo hilo. Niwahimize Watanzania wenzangu kujitokeza kuinunua hatifungani hii pindi tutakapoanza kuiuza rasmi. Tunamkaribisha kila Mtanzania, awe mtu binafsi, kampuni, shirika au taasisi, kuwekeza katika hatifungani hii. Kwa kianzio cha shilingi 500,000 tu, kila mmoja atapata nafasi ya kununua sehemu ya hatifungani hii na kupata faida nzuri na nono sana. Hatifungani hii itauzwa kwenye matawi yetu yote nchini, ofisi za mawakala wa soko la mitaji na dhamana, Benki ya CRDB ndiyo yenye mtandao mpana zaidi wa matawi nchini, ikiwa na matawi zaidi ya 260. Hivyo katika matawi yote hayo watakuwa wakiuza hati hii na kutoa elimu kwa Watanzania watakaojumuika nasi. Kwa hiyo kwa Watanzania hii ni habari njema na imelenga maeneo mahususi.